The Don Dada Experience imenipa experience moja nzuri sana. Nazidi kukutana na wasanii wazuri, wasanii ambao wana kitu cha tofauti sana, na moja kati ya wasanii ambao nimefanikiwa kumuona akiwa jukwaani akifanya mambo yake ni Stepper bana. Stepper, hebu jina lako la pili kama linanichanganya mzee.
Hayo unajua kwa tongue twister, Stepper Spencer.
Stepper Spencer. Bana, jina fulani hivi uliwazaje mpaka kujiita hivyo bana?
Ai, mimi jina Stepper Spencer sikujipea. Hii jina nilipatiwa nikiwa high school back then.
Na ukaishi nayo mpaka.
Yeah, manzi, hiyo ndio nilikaa nazo. Walikuwa wananiambia huyu kijana ana step kwa mabeat, huyu boys ana step, ana step, so like ikakaa ikakuwa easy mwalimu wa chem. Niambia huyu boy ni stepper.
Au sio?
Yeah, manzi.
And of course umestep vizuri sana kwenye jukwaa la The Don Dada Experience. Nimependa kitu ambacho umekifanya, combination yako pamoja na Slinger na pia The Don Dada herself pia amefanya kitu kizuri. Niambie kidogo, wewe na Don Dada mna ukaribu wa aina gani?
Don Dada, first of all, si mimi na Don Dada na Slinger 111 tunatoka mtaa moja Kasarani Mwiki. So si tulikuwa close, tulikuja kupatana juu tulikuwa tunaendaga tu studio moja huko home. So mi nilikuwa na ngoma moja mbaya inajiita Teveva, so nika feel like nilikuwa nasikizaga Snyder, so nikamapproach nikamwambia, cheki, niko na hii ngoma fulani unaweza pull up kama uniweke verse kaita kubamba the same same studio yenye unaendaga. So kumwambia hivyo, venye alifika stu aliona ni maza na kekele ya verse, na hapo ndo tukaanza kukuona ile chemistry hadi wa leo. Yeah, manze.
Na nimependa chemistry yenu ni nzuri sana. Mimi nadhani kwamba mtaendelea kufanya vitu vingi sana. Back to you kama Stepper mazee. Mimi natamani kujua what's happening kwenye maisha yako ya muziki sasa hivi, kwenye career yako ya muziki na nini ambacho kinafanyika sasa hivi na una mipango gani ya baadaye pia?
Ah, sasa kitu inafanyika ni kupush. Mimi sasa ina push. Si ati niko fit hivyo, but na unafanya niko na ile nini na push, unacheki. Nimejitolea, nimeamua acha nisukume na huku mbeleni mimi najua mambo itawaka, mambo itakuwa sawa. Juu mimi nikishaingia hivi industry ndakuwa namaliza kila kitu.
Of course, yeah. Okay.
Yeah, manze.
So any upcoming project labda kutoka kwako, EP, album?
Yeah, manze, niko na album moja ambayo inakam. Lakini bachana kwanza na album kwanza. Niko na ngoma moja moto inakam inajiita Waitress. Inajiita Waitress. Kama unanitambua kwa unasikiza ngoma zangu ama kama we ni mgeni kunijua, ingia account yangu Stepper Spencer, eka notification on juu kuna ngoma ina drop ina come soon inajiita Waitress. So the next project.
Au sio? Ehe. How soon?
Sooner next week. Yeah, next week.
As soon as next week.
This month, yeah, this month, next week, this month, hii December.
Okay. Hiyo ndio itakuwa funga kazi ya 2024.
Ah, hiyo ndio tunafunga na ma waitress kwa maklabu.
Au sio?
Yeah, manze.
Eh bana, inabidi utegemee sana. Kuna bonge moja la banga mzee. Mwenyewe akishasema mi nani nikatae, we nani ukatae. Kwa mfano Stepper Spencer ndio jina la mshikaji ambaye tumepiga naye story. Stepper, tungepiga story nyingi, lakini of course najua umechoka, umetoka zako stage, mambo yamekuwa ni mengi, lazima upumzike, harakati ziendelee, si ndio?
Ah, manze, eh. Eh, manze, eh.
Lakini mimi nikutakia kila la heri, all the best na kwenye career yako, and I hope utafanya vitu vingi.
Yeah.
Patiently waiting for Waitress manze.
Eh, waitress.
I'm waiting for Waitress.
Yeah, manze, Waitress. Na sasa mkiingia hapo mtacheki ngoma ile ilikuwa before hii latest. Kuna ngoma nimefanya na Tipsy Gee Godi tena na Spoiler. So hiyo ndio ina trend kwa account yangu for now.
Inaitwaje?
Wasupa Wakam.
Na watakamu.
Wasupa Wakam. Stepper Spencer featuring Godi tena, Tipsy Gee na Spoiler 43.
Thank you.
Manze.
E bana, ndio Stepper Spencer, tumepiga naye stories za kutosha. Stick around, wananiita the five star presenter Rama K.